Naam, Davis, na sio Bomas peke yake, maanake kuna mengine yalikuwa yanatendeka pembeni, hususan katika mkahawa ama hoteli ya Serena. Tutayazungumzia hapo baadaye. Kwa sasa tuungane naye mwanahabari wetu Crispin Otieno, yuko katika kaunti ya Kisii, anajumuika pamoja na wananchi, nafikiri wanataka kutoa hisia zao kuhusiana na hali ilivyokuwa hapo jana na hatimaye kutangazwa kwa William Ruto kama rais mteule wa jamhuri hii ya Kenya. Crispin. Crispin, kama unatupata tafadhali.
Naam, Nimrod, nipo katikati mwa mji wa Kisii ambapo kama unavyotazama nyuma yangu, baada ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mpaka nchini IEBC kutoa matangazo yao rasmi kuhusiana na uchaguzi mkuu ulioandaliwa mapema wiki iliyopita. Hapa nipo tu na baadhi ya wakazi wa eneo hili ama wakazi wa mji huu wa Kisii, watuelezee tu hisia zao ni zipi kutokana na matokeo hayo ya hapo jana. Nitaanza tu na huyu bwana hapa. Hebu tuambie unaitwa nani? Hapo jana baada ya mwenyekiti wa IEBC kutoa matangazo, ulihisi vipi kama mkazi wa Kisii?
Kwa majina mimi naitwa Samuel Nyabiage, ni mkaaji wa Kisii Town. Kulingana na swali umeniuliza, ile mambo yenye ilifanyika kale pale kwa ile ukumbi ya ku Bomas of Kenya haikutufurahisha kabisa. Kitu ya kwanza naweza uliza ni ile kwamba kwa sababu aliongojewa pale hakuonekana. Baada ya kufungwa ikaahirishwa hadi kesho ndiye akaonekana. Hiyo kitu haikutufurahisha kabisa. Kitu ingine mimi nauliza ni hii, kwa nini mwenye walikuwa na ushindano na mzee wetu Raila Odinga anasema ya kwamba yeye haonekani sura ya kuibiwa? Kwani Odinga ndiye anaonekana sura ya kuibiwa? Hiyo jambo inatuhuzunisha sana. Hiyo haiwezi leta maneno mazuri. Ni hayo tu.
Tupate kauli ya wengine hapa. Hebu tuambie unaitwa nani, kisha baada ya matokeo ya hapo jana, maoni yako ni yapi?
Kwa majina ninaitwa Mr. Mayai nikiwa Kisii County, tuko town hapa. Ile matokeo yenye ilitoka jana tunatakikana kukubali kwa sababu imetokea. Hatutafanya kitu ingine, amani itendeke katika Kenya yetu hapa. Kenya yote, nchi yote, hata mimi niliuliza kiti nikashindwa. Sasa sitaenda kupigana side ingine. Naomba mheshimiwa mwenye alichukua uongozi atukumbuke kama Wakisii hapa tukiwa Kisii County. Amen.
Kama mzee, wewe maoni yako ni yapi baada ya matokeo ya hapo jana?
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Gisiora James. Mimi ni mkaaji hapa Kisii, lakini mimi nakaa Nairobi, nilikuja kupiga kura hapa. Na ile kitu nitaweza sema, sisi wa Kenya tulijaribu. Yule tumechagua, wacha angalie Kenya yote mzima, afanye maendeleo kila nchi, na sisi sio kuchagua rais wa nchi moja. Tumelichagua rais wa Kenya, wa mwananchi yote mzima, afanye maendeleo kila nchi, na sisi tuko tayari kumuunga mkono. Kama baba hakutoseka, wacha koti aingie kotini, koti iamue yeye mwenyewe mahali makosa iko, lakini wa saa hii wacha sisi wananchi wa Kenya tukue na amani mahali popote sisi tuko.
Wa mwisho hapa, tuambie maoni yako ni yapi?
My name is Cyrus Nyakundi Mayaka. I'm Peter. Sijafurahia na matangazo ya matokeo ya chairman wa IEBC Wafula Chebukati. Wafula Chebukati alituchagulia yeye mwenyewe vile alikuwa anataka. We are Peter. Lakini hatukubali matokeo. Baba aende kotini, follow the legal procedures. Hiyo kesi Martha Koome usituache.
Thank you, thank you.
Kaa na sisi mpaka siku ya mwisho ili William Samoei Ruto atoke kwa ofisi. Ni pesa alitumia kupata uongozi.
Tuliona baadhi ya makamishna wakikinzana na matokeo ya IEBC. Je, wewe unahisi vipi kama mkazi?
Kwa majina mimi ni Mwalimu Justus Nyabuto kutoka eneo bunge la Bobasi, Kisii ndio kaunti yangu. Mimi ningesema ya kwamba uchaguzi ulifanyika vizuri sana.
Aliyeshinda wacha apewe kongole na aendelee na uongozi. Ombi langu kwa Rais mteule William Ruto ni kwamba awakilishe watu wetu vizuri. Kisii County azidi akafuta watu wetu ambao wanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti, na tunasema kwamba gavana wetu ambaye tulimchagua kwa wingi, Gavana Simba Arati, na kuomba mkuu kwamba uweze kufanya kazi na kiongozi wetu mteule Rais William Samoei Ruto. Kwa hiyo Wakenya tutulize amani, peace, love and unity ni muhimu sana.
Asante sana Nimrod, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo katika kaunti hii ya Kisii. Kuna baadhi ya wale ambao wanakinzana na matokeo ya hapo jana na vile vile kuna baadhi ya wale ambao wanakubaliana na matokeo ambayo yalitangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Na hivyo ndivyo hali ilivyo katika kaunti hii ya Kisii. Tunakumbuka kwamba kando na matokeo ya hapo jana katika kaunti hii ya Kisii imekuwa ni ngome, imekuwa kama ni ngome ya Azimio, na vile vile kumekuwa pia wafuasi wa chama ama wafuasi wa muungano wa Kenya Kwanza, na kama ulivyosikia kwa wakazi, inadhihirisha kwamba kaunti ya Kisii ina mchanganyiko wa wapiga kura kutoka pande zote mbili, na ndivyo hali ilivyo. Basi tutakuwa tukizidi kupata maoni kutoka sehemu tofauti kuhusiana na suala nzima la matokeo ya uchaguzi ambao ulitangazwa hapo jana. Nimrod.
Naam, asante sana Crispin Otieno huyo akiripoti kutoka kaunti ya Kisii akiwa pamoja na wananchi wakieleza hisia zao mseto. Kwa sasa tunaelekea kwingine tuweze kuungana naye Collins Shitiabayi ambaye yuko katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale aweze vile vile kutusaidia kuweza kuelewa maoni na hisia za wananchi, halafu tuweze kuungana naye Zuya Walter baadaye kutoka mahakama ya upeo. Collins Shitiabayi, kazi kwako.
Nimrod, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia hali ya kawaida ile ambayo ilikuwepo kabla ya uchaguzi mkuu imeweza kushuhudiwa pakubwa sana kwa asilimia 99.9, kwani shughuli za kibiashara zimeendelea. Ukiangalia kando yangu, yule mama ambaye amekuwa amefunga kazi yake kwa zaidi ya siku 5 yuko pale anaendeleza biashara yake ya kuchoma mahindi, kwani kila siku mi hupita pale akiendeleza biashara hiyo. Hii ni ishara tosha kwamba hali ya kawaida imerejelewa katika eneo hili, huku viongozi wa kidini katika kaunti ya Trans Nzoia wakiwataka wakazi wa eneo hili kuweza kudumisha amani, kwani kwa sasa macho yote yameelekezwa katika idara ya mahakama. Ni kwa nini yameelekezwa katika idara ya mahakama? Kwa sababu ni idara ya mahakama ndiyo itahusika na swala la kumwapisha rais mteule William Ruto, au ni idara ya mahakama itaweza kubadilisha ile ushindi wake. Na hapa ningependa kuzungumza naye Elias. Elias, je, wewe ni kiongozi wa kidini, ungependa kutoa wito gani kwa wakazi wa eneo hili kaunti ya Trans Nzoia?
Sorry. Jambo la kwanza Mr. Collins, kama kanisa tumekuwa tukiomba sana uchaguzi huu ukuwe uchaguzi wa amani, na tuliomba sana usiku na mchana, na tunafurahia kwa sababu uchaguzi umekuwa wa amani. Kila mmoja amefurahia jinsi ambavyo uchaguzi umeendeshwa, na tunashukuru kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi ambayo iko na amani, iko na sheria. Kwa hivyo tungeliomba tu kwa sababu ya watoto kurudi shule, mtihani inaelekea, mitihani zinaelekea, watu warudi kazi zao na watu waendelee na kazi zao. Wale ambao wanafikiria kwamba wangeliweza kuenda katika mahakama, mahakama yetu iko sawa, imekuwa ikituonyesha jinsi ambavyo inafanya kazi. Na sio kama viongozi wa kidini tunaomba ya kwamba kila mmoja azidi kutumisha amani na kila mmoja azidi kumweka Mungu mbele, ili tusikuwe na vurugu zozote, na Mungu atatusaidia katika nchi yetu ya Kenya.
Labda mchungaji, wewe pia uko na maoni gani kwa Wakenya?
Haswa naitwa Martin Milimo, kasisi wa kanisa Calvary hapa mjini Kitale. Kwanza mimi nitatoa shukrani zangu kwa wana Trans Nzoia kwa jinsi walivyoweza kuamka asubuhi tarehe 9 na wakaenda wakapiga kura zao. Walipiga kura kwa amani, na hapa Trans Nzoia kuna viti viligawanywa kwa njia safi. Kwa hivyo sisi tukaweza kufurahia hiyo amani, na kwa sasa hivi tulikuwa tumeweza kutegea matangazo kutoka IEBC, na jana tukaweza kupata yale matangazo, na bado tunadumisha ile amani katika mji wetu na hata katika jimbo hili la Trans Nzoia. Kwa hivyo mimi niko hapa pia kuungana na Wakenya wenzangu na pia watu wa kimataifa ya kwamba pia tunatoa pongezi zetu kwa rais ambaye amechaguliwa, ni kwa sababu ni rais wetu sisi zote kama Wakenya. Kwa hivyo kama wana Trans Nzoia tunasema kwamba heko Daktari William Samoei Ruto kwa kuchaguliwa kama rais wa tano katika taifa letu. Mungu na akubariki. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii pia niweze kuomba ombi moja tu kama mchungaji wa mji huu, na ili tudumishe amani Na turudi kazini kwetu na kazi iendelee. Baba Mungu, katika jina la Yesu na kushukuru kwa kila kitu na kwa kila jambo ambalo umetenda katika taifa letu. Na kushukuru Mungu kwa amani ambayo tulikuwa tumeiombea na tulikuwa tumeweza kuitarajia, na tumeona amani hiyo pembe zote za nchi yetu. Kwa hivyo pokea sifa na utukufu, nikiomba haya katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mchungaji akishaomba, hiyo ni kusema kwamba inapaswa nirejee kule studioni Nairobi. Wito wa wachungaji hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ni kusema kwamba macho yote yameelekezwa katika idara ya mahakama, kwani idara hiyo ni muhimu sana kwa wakati huu, kwa awamu ya mwisho ya kuweza kumuidhinisha rais mteule ama kuweza kutupilia mbali yale matokeo. Kutoka kwangu hapa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod.
Asante Collins Shitiabai kutoka Kitale. Sasa tunarejea hapa jijini Nairobi, tuungane naye mwanahabari wetu Zuya Walter, yuko katika mahakama ya upeo ambapo tunaarifiwa kwamba maandalizi yamekuwa yakiendelea, hususan ikitarajiwa kwamba wale walioshindwa katika uchaguzi huu huenda wakapeleka malalamishi yao kutafuta haki. Zuya Walter, najua hapo awali ulikuwa umedokezea kwamba kati ya wale maafisa ambao wanaangalia maandalizi haya si mwingine ila Jaji Isaac Lenaola, mmoja wa majaji katika mahakama ya upeo. Tueleze kama ni hali halisi aliweza kufika hapo na ni yapi yanayoendelea kwa sasa.
Naam, Nimrod, ni kwamba kwa kawaida mahakama ya upeo ni Nairobi, lakini kwa sasa ama mwaka huu wameonelea ni vyema kuweka mahakama hii ya juu hapa katika Milimani, mahakama ya Milimani iliyoko katika mtaa wa Upper Hill, pengine kwa sababu ya nafasi na ukizingatia kwamba bado corona, tuna janga la corona, kwa hivyo wameweza kuonelea hapa patakuwa sawa kwa sababu ya nafasi. Na kuanzia jana kumekuwa na maandalizi kama leo, kama mpiga picha mwenzangu Sean ataweza tu kutuonyesha, hawa ni baadhi ya maafisa wa idara ya mahakama ambao wameweka hapa ili ikiwa mtu yoyote atakuwa anaweza kuwasilisha kesi basi watakuja watakutana na hawa kwa clerk, watakuwa wanapokea makaratasi na kuwapatia muda ama mwelekezo zaidi. Ukiangalia kule mbele kabisa kuna hema lingine ambalo limeweza kuweka mawakili pamoja na wanahabari watakuwa wanakaa pale, na vile vile ukiangalia pale kuna wengine ambao wanaendelea maandalizi ikiweza kuangalia kwamba majaji hawa saba watakuwa wamekaa katika ukumbi mwingine ulioko katika mahakama ya ndani ya Milimani. Kwa hivyo hapa ni lazima kukuwe na vyombo vya habari ambavyo vitakuwa vimewekwa ili wale ambao watakuwa hapa wanafuatilia pamoja na wanahabari na mawakili. Vile vile ukiangalia kuna sub registry. Kwa hivyo makaratasi kuna wekwa hapa, ndipo makaratasi ama ikiwasilishwa itakuwa kwamba ilikuwa inafanyika kule chini katika jiji ya Nairobi. Kisha kuna wameweza kuweka hapa chini kuweza
Una swali unakuja katika dawati hili, ukiwa lazima ulipie ukiwasilisha kesi. Kwa hivyo kutakuwa na pia mahali ambapo pametengwa ili ukiwa unawasilisha kesi basi unalipa. Kwa hivyo idara ya mahakama imeweza kujipanga kisawa, ikiwa kuna kesi yoyote ama mtu yoyote ataweza kuwasilisha kesi hii. Kumbuka kwamba kisheria kesi hii ikiwa kuna mtu anataka kupinga matokeo yale ya jana, basi ana siku 7 kuanzia jana. Kwa hivyo kwa sasa mtu yoyote anaweza kuwasilisha kesi kupinga matokeo hayo, ana siku 6 ambazo zinaweza kusalia. Kisha kuna mwelekeo ambao idara ya mahakama ama mahakama ya juu imeweza kuweka, ikiwa mtu yoyote ataweza kuwasilisha kesi hiyo katika siku hizi 6, ana siku moja. Baada ya hapo ana siku moja kuweza
Ana siku moja kuweza kuwasilisha yale makaratasi kwa wale ambao watakuwa wamewataja katika kesi hiyo, na wale ambao watakuwa wametajwa katika kesi hiyo basi watakuwa na siku 4 kuweza kuandika ama kujibu kesi hiyo ambayo itakuwa imeweza kuwasilishwa. Kisha majaji hao wa 7 wa mahakama ya juu watakuwa na siku 14 na kuamua kesi hiyo. Kwa hivyo kufikia sasa ni maandalizi tu kabambe ambayo inaweza kuendelea hapa, na kule ndani pia kuna mahali ambapo majaji pamoja na mawakili wanaweza kuendelea kuweka.
So 11 plus 14, 25 days.
Hapo awali kulikuwa na Afisa mkuu afisa Opicho ambaye anaweza kuelekeza hali ya usalama katika mahakama hii. Itakumbuka kwamba hapa ndipo kesi hiyo sasa itaweza kusikilizwa. Kwa hivyo ni lazima usalama uwe umewekwa vizuri. Kwa hivyo kufikia sasa hakuna kesi yoyote ambayo imeweza kuwasilishwa. Ni maandalizi tu ambayo yanaendelea. Ikiwa mtu yote ataweza kuwasilisha kesi, basi bila shaka Nimrod tutaweza kuwajulisha watazamaji wetu. Nimrod.
Naam, asante sana Zuya Walter huyo akiripoti kutoka mahakama ya Milimani ambapo mahakama ya upeo imeweka kwa muda hema pamoja na mahakama yake ikitarajia kwamba kutakuwa na kesi zitakazowasilishwa kupinga uchaguzi wa urais. Kwa kawaida kama alivyoarifu Zuya Walter, kikao hiki kingeandaliwa katika mahakama kuu katikati mwa jiji la Nairobi, lakini kwa sasa wamepania kufanya kikao hiki cha upeo katika mahakama ya Milimani. Bila shaka kama alivyodokeza, kwa wale ambao watakuwa ni walalamishi waliokerwa na matokeo ya jana ya uchaguzi wa urais, wana siku 7 kuwasilisha malalamishi yao kuanzia jana wakati matokeo yalitolewa, alafu baadaye kuna siku 4 za wale ambao watakuwa ndio wenye kupelekewa malalamishi kutoa majibu yao kwa mahakama, na hatimaye kuwepo kwa siku 14 za mahakama ya upeo kuweza kusikiza kesi hiyo na kufanya uamuzi wao kabla ya kutoa uamuzi wao. Bila shaka tunaendelea kusubiri tu iwapo wale ambao wanahisi kwamba wamehujumiwa katika uchaguzi huu kwa ujumla na matokeo yake, iwapo wataweza kufikisha kesi mahakamani, lakini pengine tutaweza kusubiri kufahamishwa siku nzima hii ya leo ni wapi ambao wanasikia kwamba hawajafurahishwa na matokeo ya jana na watakuwa ni wenye kupeleka malalamishi yao. Kwa sasa hivi naarifiwa kwamba tuweze kwenda mapumzikoni kidogo tu, halafu tutaendelea na mazungumzo pamoja na msemaji wangu Davis Tayo.